Ufisadi umeharibu uchumi yetu. Oyo, Wakenya twauliza ni njia gani tunaweza kumaliza ufisadi? Ufisadi umeharibu uchumi yetu. Oyo. Wakiwa mbele ya madhabahu, wao wakaulizwa na mitume, pesa yote mmeuza shamba ndiyo hii. Kwa sababu ya udanganyifu wakaanguka wakakufa. Oyo. Wakenya twauliza ni njia gani tunaweza kumaliza ufisadi? Ufisadi umeharibu uchumi yetu. Oyo, Wakenya twauliza ni njia gani tunaweza kumaliza ufisadi? Ufisadi umeharibu uchumi yetu. Oyo. Sikilizani kweli niwaeleze njia ile tunaweza kumaliza ufisadi humu duniani. Jambo kweli ya muhimu ni kuhakikisha kila mtu anaweza kupata kazi. Tunaomba serikali yetu kweli iweze kuimarisha ukulima. Jinsi gani wataweza kuimarisha kutusapoti katika mashamba yetu na kututafutia soko nchi za ng'ambo. Oyo. Wakenya twauliza ni njia gani tunaweza kumaliza ufisadi? Ufisadi umeharibu uchumi yetu. Oyo, Wakenya twauliza ni njia gani tunaweza kumaliza ufisadi? Ufisadi umeharibu uchumi yetu. Oyo. Nilitembea Kenya nzima nikashangaa, mahindi twala itoki Kenya, mchele twala utoki Kenya. Ya kushangaza ndugu ni kwamba mashamba iko Kenya ni kubwa. Tunaomba rais wetu wa Kenya aweze kuwasapoti wa Kenya wote kwa kuhakikisha kila mtu ameweza kupata kweli haki yake. Ni mambo mengi kweli tumeshuhudia, watu wengi hufanya kazi na walipwi, hata wengi nulipwa kweli malipo nduni. Hiyo yote ndio inafanya uchumi yetu iweze ndugu kuharibika. Oyo. Wakenya twauliza ni njia gani tunaweza kumaliza ufisadi? Ufisadi umeharibu uchumi yetu. Oyo, Wakenya twauliza ni njia gani tunaweza kumaliza ufisadi? Ufisadi umeharibu uchumi yetu. Oyo.
Raisi, maliza ufisadi nchini Kenya. Raisi, maliza ufisadi nchini Kenya. Tuungane pamoja tumalize ufisadi Kenya. Tuungane pamoja tumalize ufisadi Kenya. Makasisi, mabishop, mapasta.